Kiswahili ni lugha ya Kibantu yenye asili ya mwambao wa Afrika Mashariki. Inatumiwa na watu wengi zaidi na tena lingua franca Afrika ni Mashariki. Kiswahili ndo msingi wa umoja wetu katika jumuiya Afrika Mashariki. Ikiwa tunataka kupata maendeleo, lazima Kiswahili kiwe kipaumbele.
Sisi walimu wa shahada hapa Uganda, twaomba serikali yetu kutuajiri, isiendelee kusema hakuna walimu na pia kujidanganya eti ni somo la lazima, kwa sababu utafiti waonyesha kwamba shule nyingi za serikali hazikifundishi, na ukiwauliza wao husema eti hawana walimu wa kukifundisha.
Wale walioelewa umuhimu wako ndo wataendelea kukukuza kila siku. Tunashukuru UNESCO kwa kuelewa hili na kwa sisi siku yako ya 7/7, ili walimwengu wote duniani kote waelewe umuhimu wa lugha yetu pendwa. Pia tunashukuru Kakama na Miaka kwa kuendeleza Kiswahili duniani kwetu.
Sisi walimu wa shahada hapa Uganda, twaomba serikali yetu kutuajiri, isiendelee kusema hakuna walimu na pia kujidanganya eti ni somo la lazima, kwa sababu utafiti waonyesha kwamba shule nyingi za serikali hazikifundishi, na ukiwauliza wao husema eti hawana walimu wa kukifundisha.
Pia tunashukuru Chakitawi na UWAKI kwa kutuleta pamoja sisi kama walimu. Waliposema eti Kiswahili ni somo la lazima katika mtaala mpya, vipingamizi walisema eti hakuna walimu, lakini kwa juhudi zenu mlionyesha, serikali eti wako walimu wa kutosha. Kwa hivyo wasiseme eti wanataka kuajiri walimu kutoka ngambo bila kutuajiri sisi wa Uganda. Kwa hivyo nawapongeza kwa jambo hilo, mulionyesha kwamba umoja ni nguvu.
Sisi walimu wa shahada hapa Uganda, twaomba serikali yetu kutuajiri, isiendelee kusema hakuna walimu na pia kujidanganya eti ni somo la lazima, kwa sababu utafiti waonyesha kwamba shule nyingi za serikali hazikifundishi, na ukiwauliza wao husema eti hawana walimu wa kukifundisha.